Moshi mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi David Mosha amesema endapo atachaguliwa kuwakilisha jimbo hilo atahakikisha wazee na wale wasiojiweza wanapatiwa matibabu bure kwa kuwapatia bima ya afya pamoja na kuboresha mifumo ya utoaji huduma hizo kwa wananchi wote jimboni humo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Idi Uwesu.
Katika mkutano wa kampeni aliofanya kwenye kata ya Kibororoni hapa Moshi, mgombea ubunge Davis Mosha amenadi sera zake kwa wananchi hawa waliojitokeza kwa wingi kusikiliza, ambapo amesema huduma hizo kwa wazee na wasiojiweza zitawezeshwa kwa fedha kutoka mfuko wa jimbo, na kuongeza kuwa atasimamia uboreshwaji wa huduma za afya kwa kina mama na watoto ili kutoa huduma hizo hasa za uzazi katika mazingira mazuri na kwa urahisi kwa wanawake wote jimboni Moshi.
Hiyo ni moja ya sera yangu kwamba huduma ya afya lazima niisimamie, na nitahakikisha mfuko wa jimbo utakuwa unachangia kusaidia wazee na wasiojiweza na hasa wakina mama waweze kupata huduma ya afya kwa wakati na kuendeleza zile zahanati.
Kuhusu vijana na wanawake, Mosha amesema atatumia mshahara wake wa ubunge kuwezesha makundi haya kwa kutoa mikopo isiyokuwa na riba ili kusaidia kutoa mitaji ya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Katika mshahara wangu ambao nitalipwa mkinichagua kuwa mbunge milioni 13, nitaongeza milioni 7 kutoka kwenye makampuni yangu, itakuwa ni milioni 20 kila mwezi, itakuja katika mfuko wa jimbo. Na pesa hiyo wakina mama mtakuwa na sakosi zenu na vikoba kuhakikisha mnapata mikopo kupitia mfuko wa ubunge bila interest, ni free.
Kwa upande wao wananchi wamekuwa na maoni tofauti mara baada ya kusikiliza sera za mgombea ubunge Davis Mosha.
Sera nimezisikia na wananchi wana nafasi ya kuamua kwamba wamesikiliza sera, wameelewa alichosema mheshimiwa mgombea, wataamua wenyewe.
Ni nzuri na zinatia matumaini, na anazungumza mambo ambayo yanaonekana yanatoka moyoni. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa juu ya utimizaji wa sera hizo.
Kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, Idi Uwesu, Azam News.